Uzuri wa nyumba si rangi, fungua mlango, ingia ndani, yamkini pengine yavuja, ndio siri itakapofichuka. Na mimi nimeshaingia ndani sasa kwa shefu mkuu hapa Mwika Annex Kimara Temboni, Kingalu, mwana wa Kingalu, mjukuu wa Kingalu, Mluguru si Mpogolo wewe ama kabila ni Mluguru Mpogolo ni Morogoro kubwa, chifu wa Luguru wewe yuko mwenyewe kule.
Waluguru, chifu wa Waluguru. Yeah.
Kuna Kingalu mwenyewe babu yuko huko juu ndio wewe.
Ndo mwenyewe.
Ah, na pa Morogoro kuna soko kubwa la Kingalu wewe, la Chief Kingalu.
Ndo babu yangu. Naam, Chifu Kingalu.
Kwa ndo wewe.
Mimi mjukuu wake.
Ah. Bwana ndio hivyo, tuko jikoni sasa hapa. Bwana nimeona likuku la kienyeji limenona nona kweli kweli hapa.
Ndio. Ile kuku ya kienyeji hiyo.
La kienyeji huu msasa unaitwaje kwanza huu? Ambao unasindikizwa na vitu vingi vingi hapa.
Hiyo inaitwa supu hiyo.
Ni supu.
Hii supu ya supu inaitwa Koi style soup.
Koi style soup. Na ndio maana umeona kuna ndizi hapa.
Au
Hizi ndizi mshale au ndizi gani?
hiyo ndizi mshale, mnyenyele huu.
Na viazi kidogo. Nyenyere. Koi style. Koi ndio maana koi Makoe mwenyewe.
Yaani ndo maana
Mzee Makoi. Ah, ndio style ya nini?
yaani mwenyewe anakipenda vibaya sana.
Kwa anakipenda sana kichakula. Ah, sasa na hizi zinahusika nini kwenye supu?
Hizi ni spice zake za kwenye supu.
Ah.
Pia inaleta ladha naye pia.
Sasa itakuwa hatari. Na njegere zimo.
Na njegere zake ya.
Hapa najua hivi inajulikana. Pilipili zipo zinaonekana. Na hizi hii nini? Hii mustard ipo?
Hiyo mustard ipo, mustard supu ya inaingia huko.
Mustard sio? Inaingia huko? Mustard hii
Hiyo ni mama sita hiyo.
mama sita. Na yumo.
Naye yumo humo.
Mtazamaji, hivi vitu vyote vimo, ndio maana ikaitwa koi supu ya kisasa kabisa, kuku wa kienyeji mwenyewe. Hii jogoo ama mtetea?
Hilo tetea hilo.
Bwana, angalia mwanzo mpaka mwisho wakati inatengenezwa, usiondoke kwenye runinga yako. Namba ya simu inapita ya shefu hapa Kingalu, mtaalamu, unaweza kumpigia ukafanya chochote, ukafanya booking ya supu wakati unakuja na familia yako. Kabla hujafika unakuta ama inatengenezwa unaiona, kwa sababu bwana anaruhusu kuingia jikoni, unakaa unakuwa unaangalia, au sio bwana? Special kabisa.
Special.
Bwana, mimi nakaa pembeni. Si kila mwenye mvi wanasema na busara, hapana. Wengine ni mvi za ukoo tu.
Tunaanza kumkatakata kuku wetu wa chicken koi style. Mpaka hapa kuku wetu tulikuwa tunamwandaa, shamwandaa, tunampeleka kwenye sufuria jikoni ili aendelee kuiva. Na maji yetu kwa jikoni aendelee kuchemka. Tunafunika supu yetu ili endelee kuchemka, na huku tukiendelea kukata viungo. Tunakata viungo vyetu kwa ile supu yetu ambayo koi style. Tunakata hoho, tunakata na vitunguu maji, tunakata na karoti.
Hii supu yetu tunaweka na pilipili, yani ndio style yake, na ndio maana inaitwa Koi style. Kwa hiyo inaweka na pilipili kidogo. Tunaendelea kuchukua majani yetu yale ambayo seleri, kotimili, tunachanganya, tunakatakata. Tunachukua chegere, tunachanganya katika viungo vyetu vile. Hapa inaendelea vizuri. Sasa tunaanza kuiunga viungo. Naweka chumvi, tunaweka ajinomoto. Ajinomoto inaleta ladha ya hii supu yetu Koi style soup. Chukua mustard sasa, tunaiweka mustard yetu hii supu yetu. Hii ni supu mpya, ndio maana inatengenezwa hivi. Supu mpya Koi style soup. Inapatikana Temboni, Mwika Annex. Sasa hapa tunachukua viungo vyetu, tunachukua viazi vyetu, tunaweka viazi, tunachukua na ndizi zetu mshale, tunaweka humu. Tunaifunikia, tunakaa kama dakika kadhaa ili iweze kuchemka vizuri. Supu yetu tunaenda kuitazama sasa inaendeleaje. Kama iko tayari basi tu. Hii ndio supu yetu Koi style inaendelea vizuri. Inapatikana hapa hapa Kimara Temboni, Mwika Annex. Kija ukiagiza basi Koi style utapata. Karibuni sana. Tuifunike tena. Tunaisubiri supu yetu Koi style kama dakika 5 itakuwa iko tayari kwa kuliwa. Basi tuiandaa. Tunaenda kuangalia ile supu yetu Koi style inaendeleaje. Na mpaka hapa supu yetu iko tayari. Tunaenda kuipakua.
Kila jicho litaona, lakini kila kinywa ama kila mdomo utaonja. Huyu bwana wakati anaendelea kupakua ile supu ya makoi supu kuku wa kienyeji. Naam, safi kabisa. Fanya mambo. Mimi nishajiandaa kabisa bwana, nimeshanawa na mikono kwa ajili ya kushuhudia ladha nzuri na harufu inavyotoka hapa. Ndio tayari eh?
Hapo iko tayari mzee.
Ule mgongo kwa wapi? Mgongo ule.
Gongo hapa.
Upo eh?
Upo.
Upo. Sasa mwanangu inanyweka wakati gani?
Hii inanyweka wakati wowote.
Wakati wote.
Iwe asubuhi, iwe mchana, iwe Koi style Haina muda maalum.
Na kuna kapilipili kwa mbali.
Kuna pilipili ndio maana inaitwa style, koi style.
Ah, kwa style.
Sababu ile pilipili.
Ngoja nionje tena nione pilipili kama ipo. Napasikia? Sasa mwanangu, supu kama hii ni kuku wa kienyeji umesema, na nikwambia nishanawa mikono.
Kuku wa kienyeji.
Mimi nataka nione tu ile neno ulilosema kwamba ni nzuri tamu, ni kweli? Ameiva.
Kama hivyo. Iko vizuri kabisa. Sawa sawa.
Una neno gani la mwisho kwa watazamaji?
Mimi nawakaribisha sana waje Mwika Annex, ambao hivi vitu vinapatikana hapa Mwika Annex. Ukija wewe agiza, nataka koi style soup.
Kwa style soup.
Koi style soup.
Hauna neno jingine kwa sababu mimi unajua ukimaliza haraka kipindi nitakuwa zaidi. Neno lingine la mwisho.
La mwisho wakaribie sana mimi chef wao Adam bin Kingalu, mjukuu wa Chief Kingalu. Karibie sana. Naam.
La mwisho tena?
Wakaribie. Wakaribie sana.
Bwana, karibieni bwana. Kweli.
Tuma maoni yako kuhusu kipindi hiki kupitia mitandao yetu ya kijamii, Facebook ITV Tanzania, YouTube ITV Tanzania.
ITV Daima, Super Brand Afrika Mashariki.